Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika wasaa wa kujifunza neno la Mungu. Kwa majina naitwa Veronica Hollela, mtumishi wa Mungu, na leo hii ninakukaribisha wewe ambaye ni subscriber na hata wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii. Kumbuka kabisa hii ni channel ya kujifunza neno la Mungu. Hapo utafunguliwa, hapa utapata ukombozi, hapa utapata uponyaji, hapa utamuona Mungu katika maisha yako, katika uchumi wako, katika maisha yako, katika kila eneo la maisha yako utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakukaribisha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza. Mungu akutane na haja ya moyo wako sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema hii, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu, ninasema asante kwa ajili ya muda huu, ninakushukuru kwa ajili ya mahali hapa. Mungu, ninalitia jina lako sahihi na muda huu. Ninamkabidhi mikononi mwako huyo anayenisikiliza. Ninaomba ukafanye mabadiliko katika moyo wake na katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Mungu akubariki sana wewe ambaye umechagua kunisikiliza siku ya leo, na Mungu akutane na haja ya moyo wako siku ya leo. Unayetafuta kazi, Mungu akutane na wewe. Unayetaka kuexcel kwenye biashara, Mungu akutane na wewe. Unayetaka Mungu akufungue, basi leo Mungu akufungue. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye moyo wako umeinama, ukimaliza maombi haya, ukimaliza mafundisho haya, basi Mungu akakutane na wewe, akakupe amani ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tunaendelea na somo letu, tuko katika pati nyingine ambayo tunaendelea na Injili ya Yesu Kristo. Ninakusihi endelea kujifunza na kusikia Injili ya Yesu Kristo. Ninaalika malaika mahali hapa, malaika wa kuweza kukutana na mtu ambaye anasikia, malaika wanaohusika na vyombo vya teknolojia. Ninawaita hao malaika wakapate kuwahudumia wale ambao wanaenda kusikiliza neno hili. Ninawaita mahali hapa malaika waletao majibu, wakapeleke majibu kwa mtu ambaye ananisikia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaita malaika wakapate kuhudumu pamoja na mimi. Karibu Roho Mtakatifu, na uwepo wako niuone mahali hapa. Amen. Kwa hiyo nitaenda kwenye ile Mathayo 6. Kwenye ile Mathayo 6, kwenye ule mlango wa 6 tunaona jinsi Bwana Yesu ambayo anatufundisha kuhusu wema, anatufundisha kuhusu utoaji wa sadaka, namna sahihi ya kusali, msamaha, mifungo, kuyatafuta ya rohoni, kutafuta ufalme wa Mungu. Yote hayo Bwana Yesu anaongelea pale kwenye mlango wa 6. Tukisoma ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako na iwe kwa siri, na Baba yako aliye sirini atakujaza. Tena msalipo, msiwe kama wanafiki, kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Bwana Yesu alisisitiza sana kwa habari ya unyenyekevu, na pengine ndio kitu ambacho Wakristo wa leo tunakikosa, na tunakutwa sana na vita kwa sababu tunakosa unyenyekevu. Tumekuwa watu wa kujiinua, watu wa kutaka kujionyesha. Wewe ukiwa umeokoka, kabila lako linakufa. Yaani usifurahi kuambiwa kwa sababu wewe ni Mnyakyusa, kwa sababu wewe ni nini? Ni Mhaya. Kwa hiyo Wahaya ndio tabia zao kujivuna. Wewe huwa tabia zako unapokuwa ndani ya Kristo. Ndio maana tunatamani sana huyo Roho Mtakatifu. Unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu ana edify your spirit. Anapokuwa ana edify, inamaanisha mambo ya mwilini yanatakiwa kufa. Ile tabia ya kikabila chako inatakiwa kufa. Hatukutegemei Watu wakujua wewe ni kabila gani, wewe uliookoka. Sasa wewe, watu ambao wameokoka, mtu anakutambua tu kwa kabila yako kwa sababu ya matendo yako. Anauliza, kwani kabila gani wewe? Ah, kumbe Mnyakyusa. Ah, huyu kujivuna ni kitu cha kawaida sana. Ah, kumbe Mhaya. Hawa ndio walivyo, wanapenda sana kujikweza. Ah, kumbe ni Mchaga. Hawa matatizo yao na matatizo ya pesa. Tusimweke huyu Mchaga kwenye sijui kitu gani, mweka hazina huyu atakula hela. Sasa unapokuwa umeokoka lazima hizi tabia zife. Mtu hata anapokuona anasema huyu mbona kama sio Mchaga? Mbona mambo yake huyu kama sio Mchaga? Yaani ni mtoaji. Anatoa, sio kama sio Mchaga. Huyu ni Mpare kweli? Mbona ni mtoaji sana? Maana sasa watu wameshazoea Wapare ni wachoyo. Ni wachoyo by nature yani. Yaani ni mchoyo by nature. Yuko radhi yale achukue chakula chake akajifiche chumbani asionekane na mtu. Akiwa na ile perception kwamba akishaonekana na mtu atamuomba. Yaani tabia inakuwa hivyo. Au ni mtu yani sijui nielezeje, yani tabia na nani. Sasa tabia hizo zinatakiwa kufa kwako kwa sababu wewe umeokoka. Mtu atafute, yani atafute huyu atakuwa kabila gani, lakini asipate, kwa sababu wewe hizo tabia zote zimekufa huko ndani ya Kristo sasa hivi. Haleluya. Kwa hiyo sasa unyenyekevu, Bwana Yesu alisisitiza sana, sio alisisitiza, anasisitiza sana. Sio kwa nini nasema hali utafikiri ni past. Anasisitiza sana kwa habari ya unyenyekevu. Bwana Yesu anasisitiza sana kwa habari ya sisi kuwa wanyenyekevu, kunyenyekea katika kila jambo, kutokuwa kutaka kujikweza, kutokutaka kujionyesha. Kwa hiyo anasema wema wako sio uonekane kwa watu. Kwamba sasa tunaenda kuwapa, sasa jamani ndio tunaenda kuwapa wanyonge, ndio tunaenda kuwapa nani hao wanaitwa, mnaenda kuwasaidia watu, tunaenda kuwapa maskini mahitaji, ndio tutapiga picha hapo, tutapiga video hapo. Kama unataka kupiga picha, unataka kupiga video, iwe ni kwa utukufu wa Mungu, kwamba ni ushuhuda. Na ushuhuda huo unakuja kwamba jamani, kuna watu wanasapoti hii huduma. Kwa hiyo kwenye zile pesa walizosapoti, hizi hela ndio zinaenda huku, na wenyewe waone kwenye TV. Iwe labda hivyo. Lakini sio kwamba bwana sisi ndio leo tunawapa sasa chakula, leo ndio tunaenda kupiga picha na labda kama wewe unafanya kazi kwenye NGO, unajua, alafu amekupa mtu aliyekupa msaada anataka kuona impact, hapo sawa, haina shida. Lakini sio wewe ndio umetoka unapiga panda, nimempa Vero, yani dunia nzima inajua kwamba Vero ulimpa shati. Kanisa zima likishaiona ile shati, anajua ile shati Vero alipewa na Martha. Hiyo ni kutaka kujikweza, hiyo ni kutaka kujionyesha, na sio sahihi, kwa sababu yule utakaye ambaye umempa kile kitu atakaposikia kwamba umemtangaza atajisikia vibaya, kwa sababu wewe umempa mtu kama thawabu. Hata ile thawabu ambayo ulikuwa unatakiwa kupewa kwenye kile kitu hautapewa. Ndio maana anasema kwamba mmeshapata thawabu zenu, si tayari watu wameshawasifu, hiyo ndio thawabu yenu. Mimi siwezi kukupa thawabu nyingine, kwa sababu tayari umeshapata thawabu yako. Ndio umepeleka kitu kwa mtumishi wa Mungu, umeenda umempa mtumishi wa Mungu kitu fulani. Mungu amesema na wewe nenda kampe mtumishi wa Mungu simu, kampe mtumishi wa Mungu gari. Umeenda umempa mtumishi wa Mungu gari. Matokeo ya ile Mungu akikwambia ufanye kitu, ujue ana kitu kikubwa zaidi ya kile. Yaani Mungu akikwambia kapeleke gari, ujue Mungu kuna kitu anataka kufanyia kikubwa zaidi ya kile. Ndio maana ni formula ya Mungu ni kutoa. Mungu habariki nje ya kutoa. Labda hicho nataka, yaani Mungu habariki mtu nje ya kutoa. Hakubariki kwa sababu umefunga na kuomba. Habariki kwa sababu ulikuwa unakesha. Anakubariki kwa sababu umetoa. Umemtolea Mungu sadaka na umemtolea Mungu.
Sio kwamba tu nimetoka nikaenda kuona pale nje ombaomba nikampa bila kuongozwa Roho Mtakatifu. Maana sasa hivi mambo ni mengi. Shetani naye anajaribu, anajua neno vizuri tu na anatafuta namna ya kukuingia wewe kwa kutumia hao hao watu. Kwa hiyo kile ambacho Roho wa Mungu ukiona moyo mzito kumpa mtu simpe. Ukiona moyo wako unakusukuma kwa ajili ya kumpa mtu kitu ndio umpe. Umeona? Kwa hiyo Mungu huwa ana prosperity inakuja kwa kutoa. Prosperity haiji tu kwa kuomba. Kuomba lakini kutoa, kwa sababu kuomba kutakufanya ufunguliwe. Kama kuna vifungo vya giza vitakufunguliwa. Kutoa hakukufungui, yani sijui nisemeje. Sadaka ndio inaweza ikakuconnect na anointing. Lakini maombi ndio yatachukua ile anointing na kukufanya wewe ufunguliwe kwenye vile vifungo vya giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuomba kunaenda sambamba na utoaji, ndio unaweza ukajikuta uko katika prosperity, yani abundance au kufanikiwa, mafanikio, kupata kitu fulani. Sasa mafanikio sisemi kwamba wote tutakuwa na magari na majumba na manini. Sasa nani atakuwa conductor? Inamaanisha kama wewe ni conductor unafanikiwa, unakuwa haya kuliko wengine, ndio kinachomaanisha hicho. Kama wewe ni mwalimu, wewe unakuwa mwalimu ambaye hulaki kitu. Kama wenzako ni walimu wanaopenda kukopa kopa, wanaokuwa wana shida, wanatembea na viatu vimechanika, wewe utakuwa mwalimu wa tofauti, hautatembea na viatu vilivyochanika. Haimaanishi kwamba wewe ndio utakuwa kwamba wote hii dunia tukawe kama sijui, nisitaki kutaja majina, lakini wote dunia basi duniani ndio tukatembea na Land Cruiser na Land Rover. No, haiwezekani. Lazima kuwe na watu hawa wanani wa rangi tofauti. Kwa hiyo Mungu atakubariki, lakini atakubariki kwa namna fulani ambayo wewe hauta lack. Neno la Mungu linasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo unakuwa hauko katika upungufu, unakuwa hauko katika lack. Unapokuwa unamtolea Mungu unakuwa hauna upungufu. Inamaanisha kwenye kama ni ada, watoto wako watapata ada ya shule, kama ni sijui kitu gani, yani hautakuwa katika lack. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiwe wema wako usiwafanye watu waone. Kwa hiyo anasema unapotoa sadaka usipige panda. Kila mtu ajue kwamba ndio unaenda kutoa sasa. Anasema bali mkono wako wa kushoto usijue hata mkono wa kulia unafanya nini. Hapo anamaanisha nini? Sio kwamba maana mimi hata mimi zamani nilikuwa naelewa hivyo, basi nikawa nikiingia kuenda kwenye kikapu kutoa sadaka, naenda kwenye pochi na nafanya inayotoka hiyo hiyo, lakini nilipotoka nyumbani nishajua kabisa kwamba nimebeba 5,000 au nimebeba 3,000, naelewa kabisa, lakini nikiingiza kwenye mfuko kitakachotoka nasema hicho hicho inakuwa sadaka yangu ya kwanza. Haimaanishi hivyo, ila inamaanisha kwamba unapomtolea Mungu don't let everybody know kwamba wewe ndio sasa hivi unatoa. Na hata kwenye makanisa ambayo tupo huwa kuna mambo mengine yanakosewa sana, lakini sasa tufanyaje? Lakini mambo mengine huwa yanakosewa sana, mfano kuannounce watu kwamba hawa ndio wenye mafungu ya 10 ya 100,000. It is wrong. Yaani kuannounce watu na kuambia haya jamani, tunaingia kwenye matoleo yetu ya fungu la 10, tunaomba wale ambao wana mafungu ya 10 kuanzia 500,000 kupanda juu waje papa mbele. Of course atakuwa labda mmoja au wawili watatoka mbele, watapata maombi yao yale ya mwanzo mwanzo, yale ya mafuta na yani natamani hata yule mchungaji amwekee na miguu kabisa. Nakuja yale sasa, haya jamani, sasa tunakuja wale ambao mambo mafungu yao 10 yanaanzia 100,000 mpaka 300,000. Haya jamani, tunaomba wale ambao mafungu yao yanaanzia 50,000. Haya jamani, haya wale ambao sasa mafungu yenu ya 10 kuanzia 10,000 kushuka chini, njooni jamani. That's not right. Na wala mimi nikisikia ni hivyo wala sitoki, na hapo sitatoa fungu la 10. Kwa sababu gani? Unawaumiza wengine, wale ambao wanaona hawana kipato, wanaona kama sisi ndio hatuna, kwa sababu sasa wale wanaokuwa wa mwisho sasa ndio mnakuwa wengi ambao mna mafungu ya 10 ambayo yanakuwa ni 50,000 kushuka chini, ndio mnakuwa mmejazana sasa pale. Nyinyi mnaambiwa tu haya bwana, nyinyi baba wabariki kwa jina la Baba la Mwana, yaani yale maombi yale ya nani yale yameisha. Yamebaki yale hawabariki haya. Kwa hiyo unaona sasa, kwa hiyo mimi ambaye sina kazi, sina sehemu ya 10, sitakujaga kubarikiwa. Ni kweli mwenye nacho anaongezewa, lakini Kwa namna hiyo unaumiza mioyo ya watu na kukata tamaa. Wanakata tamaa. Sijui kama unaona, wanakata tamaa. Kwa hiyo tunaambia usipige panda, na wale wanakuwa wamepata thawabu yao pale mbele na imeisha. Na hiyo thawabu kwa mbinguni hawataipata, sababu ni watu ambao wamepiga panda kwa habari ya kile wanachokipata. Na mtu yule akifunga, akifukuzwa, akiachishwa kazi au akifukuzwa kazi, ni either ahame kanisa au aende mbele akatoe hewa, kwa sababu sisi ni wanadamu, tuna feelings. Kuna ile hali ya kujiona, mimi nilikuwa nikitoka pale kwenye 300,000, sasa hivi nimeachishwa kazi, nikae hapa kwenye benchi, ni bora nisiende kabisa kanisani, au kama nikienda kanisani basi nitoke pale nikiwa tu. Sasa utaenda kubarikiwa hewa. Kwa kuna namna fulani ambayo Bwana Yesu anatuambia kwa lengo zuri sana, kwa lengo zuri sana. Kwa hiyo sadaka ni jambo la siri kati ya mtu na Mungu, si kitu cha kuandikwa. Naelewa wakati mwingine unahitaji kuandika mambo kwa ajili ya records, lakini unapokuwa unaandika kuna namna fulani unaweza ukajikuta unatoa favors nje ya Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe unatakiwa Roho Mungu ndio akuongoze, lakini badala yake kitakachokuongoza itakuwa ni nini? Itakuwa ni pesa. Kama ni kuheshimu, heshimu watu wote. Ingawa kuna watu ambao ni lazima wataonekana, wako kwenye jamii wanaonekana kwamba huyu ni mbunge. Kwa hiyo mwenye heshima atapewa heshima yake kwa sababu anaonekana katika jamii na anatakiwa kuheshimika katika jamii. Kwa hiyo lazima apewe ile heshima yake. Lakini sasa wengine inatakiwa kuheshimu kila mtu. Lakini unapokuwa sasa unajua kwa habari ya huyu anapata shilingi ngapi, lazima utampa favor, utampa heshima kubwa zaidi. Lakini ukifanya same treatment, kuna maneno utayaondoa, maneno ya watu, lawama za watu utaziavoid sana, kwa sababu wewe utakuwa unaheshimu kila mtu, kwa sababu hujui huyu anapata shilingi ngapi, huyu anatoa sadaka kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia alitufundisha kwa habari ya kumtukuza Mungu tunapotenda mema, tunapotoa sadaka, Pia tunapokuwa katika sala, hatusiwe wanafiki kwamba kila mtu atuone tunasali, kwamba hatusali lakini tunataka tu tujionyeshe kwamba tuko kwenye maombi. Hata kwenye maombi, kwenye sala, kwenye ibada, unyenyekevu unahitajika. Kwamba yeye anasema nenda kwenye chumba chako kilicho sirini ukasali. Pia Bwana Yesu ameonyesha unyenyekevu kwenye mfungo, kwamba unapokuwa katika mfungo pia unatakiwa kuwa katika unyenyekevu. Sio kwamba ndio ujionyeshe kwamba umefunga. Mfano mimi nilipo hapa, kuna mtu pengine nimefunga. Hivi ndio ninavyotakiwa niwe, kwamba mtu asijue kwamba nimefunga, eti kwa sababu nimefunga basi natakiwa niende nifute mdomo, mdomo unuke. Yani unajua ule uchanga wa kiroho eh? Na mimi nishaikuwaga nao, kuna siku yani nilikuwa nao, nilikuwa najua kabisa kwamba nikienda kuongea pale na mchungaji hakikisha nasikia ile breath kwamba nimefunga. Sasa unakuwa ndio ule uchanga wa kiroho. Unaona kama vile kufunga ni kama kumplease nani. Huo ni uchanga. Sasa leo nakufundisha uwe mtu mzima sasa kiroho, kwamba unapokuwa umefunga hutakiwi mtu mwingine ajue kwamba umefunga, bali ni wewe na Mungu. Piga mswaki wako vizuri, mdomo wako unukie, paka kama ni mafuta kwenye mdomo wako, paka mafuta kwenye kichwa chako, vaa nguo yako vizuri, tembea. Watu wasijue kwamba wewe uko katika mfungo. Kuna watu ambao wakiwa kwenye mfungo, wakijua kwenye mfungo na watakuletea vita, ndio utaiona vita hapo. Kuna mtu atatumiwa ili kukuletea vita, ili kukushawishi. Uko kwenye mfungo, mwenzio sasa anajua kwenye mfungo shetani anamtumia huyo, ndio siku hiyo sasa wewe kama ndo mpenzi wa ice cream, sio unaenda kununua ice cream, anaileta pale, jamani, kila mtu mwenye ice cream, mwenye ice cream, mwenye ice cream. Wewe unaiangalia, hiyo ukishatamani ni bora ufungulie maana umeshatamani. Kwa hiyo sasa ni bora usiseme, tafuta sehemu ya kujificha ambayo hautaona hayo mambo yote, Hautaona vyakula, hautaona nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema tusiwe wanafiki tunaposali, tukakaa kwenye, yani kila mtu akajua kwamba sasa hivi unasali. Kwa hiyo sasa anasema nitawafundisha jinsi ya kusali. Kwa hiyo akatufundisha kuhusu kusali kwenye Baba Yetu, kwenye kuanzia ule mstari, ule mlango wa 6 kuanzia ule mstari wa 9. Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee deni zetu kama sisi navyo tunavyowasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu aliye mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa anatufundisha namna ya kusali, kwamba katika sala zako, katika ibada yako, kitu cha kwanza ni lazima ulitukuze jina la Mungu. Ni lazima umtukuze Mungu. Kitu cha kwanza uingie katika sifa, uingie katika kumtukuza Mungu, uingie katika kusema. Sasa sio kwamba amesema hii sala kwamba yani ndio hii sala ukila unaanza Baba yetu, ukifanya unaanza Baba yetu, sijui a. Ila katika sala zako, katika ibada, anza na sifa, anza ya kumsifu Mungu kwamba wewe ndiye Mungu mkuu, ndiye unayeweza, ndiye Mungu unayetosha. Anza kulisifu na kulitukuza jina lako, kisha karibisha uwepo wa Mungu mahali hapo, kwamba ufalme wako uje. Kwa sababu unapokuja ufalme wa Mungu unakuja na package nzima. Kwenye ufalme wa Mungu kuna nini? Kama kwenye ufalme wa dunia tu kuna watendakazi, kuna wanajeshi, kuna walinzi, kuna watu wa usalama, kuna watu wa intelligentsia, kuna sijui kuna watu wa mambo mengi sana. Sasa na ufalme wa mbinguni huko hivyo, unavyoita ufalme wa Mungu kwako, wanakuja hadi malaika kwa ajili ya kujihudhurisha katika ile eneo ulilopo, kwenye yale maombi unayoyaomba. Kwa hiyo unaomba, unaanza kumsifu Mungu kwa sababu yeye anakaa katika sifa. Kwa hiyo unaanza kusifu Mungu, na sifa tumejifunza sifa ni kitu cha muhimu sana. Sifa ni dhabihu ambayo unajitoa mbele za Mungu. Kwa hiyo unaanza na kumsifu Mungu. Usianze maombi yako na kulia. Kulia ni saini ya kutokuamini. Kuna kule kulia ambapo unalia kwa sababu ya uwepo wa Mungu, kwamba uwepo wa Mungu unapokuja mwili unashindwa kuhimili. Kwa hiyo kuna mambo fulani mwili unafanya, na moja ya mambo ambayo mwili unafanya unalia kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Lakini kuna kule kulia kwa uchungu ambapo unaanza nako kule kulia kwa uchungu, yaani vile unavyoenda kumulilia mwanadamu akuonee huruma, ndio unaenda kwa Mungu. Mungu hayuko hivyo. Unaanza kwa kusifu, kwa kumsifu Mungu na kualika uwepo wake na kuomba sasa mapenzi yake yatimizwe katika kile unachoenda kuomba. Mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye kile unachokiomba. Kwa nini mapenzi ya Mungu yatimizwe? Kwa sababu mapenzi ya Mungu kwenye kile unachokiomba. Mfano unataka kuomba kazi, unamuomba Mungu kazi. Mungu, ninaomba unipe kazi. Ukisema mapenzi ya Mungu yatimizwe, na maana Mungu akupe kazi ambayo itatimiza mapenzi yake. Mungu akupe kazi ambayo itaenda kufanya. Sasa pale ndo narudi kwenye somo tulilojifunza wiki iliyopita kwa habari ya kusema mambo ya nadhiri, kusema nini. Badala ya kwanza wewe kumwambia Mungu ukinipa kazi nitakutumikia, mwambie tu mapenzi yako yatimizwe. Kwa sababu atakapokupa hiyo kazi mapenzi yake yatatimia. Atakapokupa huyo mume, atakapokupa huyo mke, atakapokupa hicho kitu anachokupa, mapenzi yake yatafanya nini? Yatatimia. Ninasema hivi kwa sababu tuko duniani na ndio vitu tunavyoviomba kila siku. Kwa hiyo kwamba Mungu mapenzi yake yatimie katika uponyaji ulionao, uponyaji unaotamani, mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Sababu mbinguni mapenzi ya Mungu yanatimia. Bwana Yesu anasema mimi nimekuja na chochote ninachokifanya sikifanyi nje ya mapenzi ya Baba. Kile ninachokifanya ninakifanya ndani ya mapenzi ya Baba. Kwa hiyo kile unachokifanya, kile unachoomba kinatakiwa kiwe ndani ya mapenzi ya Baba. Na utajuaje kama kiko ndani ya mapenzi ya Baba? Kwa kumwambia Mungu, kiki ninachokiomba mapenzi yako yatimizwe. Umenielewa?
Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kwa hiyo alika uwepo wa Mungu katika maombi yako. Omba mapenzi yake Mungu yatimie. Baada ya hapo, omba kwa habari ya kile hitaji ulilonalo, kwamba ni hitaji langu ni hili, unipe leo hii riziki ninayohitaji. Sio kesho, sio kesho kutwa. Ninaomba sasa hivi. Kazi unaanza kuipata kwenye ulimwengu wa roho. Kazi huipati mwilini kwanza. Kazi inaanzia rohoni. Kwa hiyo mwambie Mungu ninahitaji leo. Kwa hiyo Mungu anaanza kuishusha leo. Kama ni kuanza kuandaa watu, kuna vitu vingi vinatakiwa viandaliwe kwa habari ya wewe kupokea kile unachokitaka. Kwa hiyo wataandaliwa watu, wataandaliwa sijui nini, system fulani itaandaliwa, fulani itaandaliwa, ili uweze kupata kile ambacho unatakiwa kukipata. Kwa hiyo lazima useme Mungu naomba unipatie. Kwa hiyo unapoomba Mungu akupatie, weka imani yako kwamba kile unachokiomba unakipata sasa hiyo hiyo unayoomba. Yaani usiombe ukiweka akili yako kwa habari ya miaka mitatu inayokuja. Ila unachoomba unamuomba Mungu sasa hivi, afu imani yako iwe kwamba umeshakipokea. Kwamba nimepokea kwa habari ya mke na mhitaji, naomba Mungu anipe mke. Kwa hiyo unapoomba mke unaamini kwamba Mungu ameshakupa saa hiyo na unamshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tusamehe deni zetu. Kwa hiyo tunapoenda kwa Mungu lazima tuende katika utakatifu. Lazima tuende katika kujitakasa na kuomba Mungu atusamehe. Lakini katika kukusamehe, Mungu anasema lazima na wewe uwe mtu wa msamaha. Anza kwanza kusamehe wengine. Lazima uwe mtu wa msamaha. Mimi nakumbuka, yani mimi sasa natoa mfano wangu mimi mwenyewe. Nilikuwa nasoma sekondari kwenye shule fulani hivi ya Wakatoliki. Kwa hiyo kwenye ile shule ilikuwa ni lazima muende asubuhi, mnaingia mass kwenye misa. Na kwenye misa mkifika lazima muiseme hii Baba Yetu kama ilivyo hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekosana na rafiki yangu mmoja, tumekosana kwa ajili ya chakula tu. Akachukua chakula, hajaniwekea chakula kingi. Alikuwa ndo ana save. Hajaniwekea chakula kingi. Kawekea wengine, mimi mboga yangu kaniwekea hivi kidogo. Si unajua boarding. Boarding ukishapikwa siku ikija ya wali, yani inakuwa ni furaha tu. Kwa hiyo sasa tukifika kwenye kusali, tukianza ile Baba Yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ikishafika hii kwamba kama na sisi navyo tuwasamehe wadeni wetu, akaa kimya. Naisema tu utusamehe makosa yetu. Ikija kama sisi navyo tunavyowasamehe waliotukosea, na nyamaza kimya. Kwa sababu najua sijamsamehe. Yaani nilikuwa sijamsamehe na najua kwamba sijamsamehe. Kwa hiyo ni vema ukawa mtu wa msamaha, ili unapokuwa unaomba unakuwa freely, unaomba kwa uhuru. Kwa hiyo unapomsamehe mtu ni pamoja tu na kumjibu vizuri, kuongea naye vizuri, lakini kuna wakati sio kwamba inamaanisha hujamsamehe mtu. Kuna mtu ambaye unaelewa kabisa ukiendelea mahusiano naye au mawasiliano naye utaenda katika njia isiyokuwa sahihi. Kwa hiyo ni bora ukafanya nini? Ukawa umeblock. Hiyo sio haimaanishi kwamba hujamsamehe huyo mtu. Kama nilivyoongea kipindi kilichopita, kumsamehe mtu ni kwamba mtu akiwa katika shida uko tayari kumsaidia, ndio maana ya kwamba umemsamehe. Mtu akiwa ameanguka chini uko tayari kwenda kumuinua, ndio maana ya kumsamehe. Mungu akikuletea ndoto kwa habari yake, amekufa, amefanya nini, uko tayari kuanza kuomba kwa ajili yake, ndio maana ya kumsamehe. Oh, ndio maana ya msamaha. Usije ukajikuta unarudi tena kwa watu wengine, unafikiri unawasamehe, unajikuta unarudi kwenye makosa yale yale ambayo ulikuwa umeyafanya mwanzoni. Kwa hiyo kuna namna ya kumsamehe mtu, ni ndio namna hiyo ya kusamehe na kupatana na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna msamaha, pia kumwomba Mungu asikutie majaribuni, lakini akuokoe na Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuomba Mungu akuokoe na nguvu zote za giza, akuokoe na kila mapepo, akuokoe na kila mitego ya adui. Kwa sababu kila siku tunawekewa mitego. Akuokoe na mitego yote ya kipepo, mitego ya wachawi, mitego ya watu waovu, mitego ya watu wasiokupenda na wasiokutakia mema. Akuokoe na hayo yote, akuokoe na majaribu ya kila namna, kwa sababu tunakutana na majaribu mbalimbali tukiwa kama Wakristo. Kwa hiyo Mungu akuokoe na akuondoe na hayo majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndo namna ambayo Bwana Yesu alifundisha watu wawepo katika sala. Katika sala. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini alifundisha kwa habari ya kufunga, nimeshaongelea kuhusu kufunga, lakini pia alizungumzia kwa habari ya hazina. Tusijiwekee hazina duniani. Leo hii nitaishia hapo, nitafundisha zaidi kipindi kinachokuja kwa habari ya hazina, kwa sababu nimeona kama vile itakuwa kidogo somo refu kufundisha kuhusiana na hazina. Mungu leo akubariki sana wewe ambaye umesikia neno hili siku hii ya leo, na naamini kabisa Mungu linaenda kukufanya kufanya mabadiliko na kuleta anointing kwenye maisha yako, na kuleta mabadiliko kwenye maisha yako, na kuleta breakthrough kwenye maisha yako, na breakthrough ikimaanisha upenyo kwenye maisha yako. Na kuna kitu ambacho kitakuwa umekipata na Mungu atakuwa amekufungua siku ya leo. Na Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe, Mungu aendelee kukubariki na shalom shalom. Ikiwa unataka kumtolea Mungu matoleo, unaweza kumtolea kwa kupitia namba ya Tigo 0715410722. Na Mungu akubariki sana unaponyoosha mkono wako kwenda kumtolea. Akutane na haja ya moyo wako, akutane na kile ambacho unaenda kutoa. Unapomtolea Mungu, basi ni lazima useme kwamba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya kazi. Ninatoa sadaka hii kwenye madhabahu hii nikiamini kwamba Mungu unaenda kunitendea. Mungu, ninakushukuru kwa habari ya kuinuka kwenye biashara, kwa habari ya wewe kuniinua, kwa habari ya wewe kuniongeza. Ninapotoa ninaamini kwamba Mungu unaenda kuniongeza. Asante kwa maana unaenda kuniongeza, kwa sababu ninafanya hivi kama kukamilisha maombi yangu haya, kukamilisha ibada yangu hii ninayokufanyia siku ya leo. Haumtolei Mungu kwa sababu unataka kumpa Mungu ili akufanyie jambo. Hapana, Mungu hahitaji hela ili akufanyie jambo, bali unafanya kwa sababu ni neno lake ndio linasema hivyo. Basi neno lake linasema kwamba toa, utafanya nini? Utapokea. Hilo ndio neno lake linavyosema, kwamba atakufungulia milango ya baraka, kwamba utatoa, utapokea, ndio anachokisema. Kwa hiyo ikiwa una sadaka yako, una sadaka yako ya upendo, una sadaka yako ya mafungu ya kumi, Roho Mtakatifu amekuongoza kutoa kwenye huduma hii fungu lako la kumi la mwezi huu, basi unaweza ukalitoa fungu lako la kumi na kusema Bwana, ninaenda kutoa, lakini pia lazima uniambie kwamba hiyo sadaka ni kitu gani, ili na mimi nimuulize Roho Mtakatifu kwa habari ya sadaka yako. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue sana. Shalom, shalom.